Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika taarifa za KTN leo Jumapili, na kwa sasa basi nakudokezea tu baadhi ya taarifa ambazo wanahabari wenzangu hii leo wamekuandalia. Na pia tutakuletea mengi kuhusu kituo kinachotoa hifadhi ya muda kwa wanyama mbalimbali. Naam, karibu. Maoni mbalimbali yametolewa kuhusiana na pendekezo la kura ya maoni, huku naibu wa rais William Ruto akitofautiana na gavana Isaac Ruto katika swala hilo. Lakini kama anavyotuarifu mwanahabari Hussein Mohamed, kuna madai kwamba mzozo huo umechangiwa na swala la fedha za bajeti ya mwaka huu.
Imekuwa ni suala ambalo limezua hisia tele kati ya wanasiasa katika jaribio la kurekebisha katiba, swala kuu ikiwa ni kura ya maoni. Maseneta kutoka mrengo wa Jubilee walijiondoa lawamani, na sasa naibu rais William Ruto na mwenyekiti wa baraza la magavana Isaac Ruto walitofautiana katika jukwaa moja kuhusu swala la kura ya maoni.
Tunataka pesa 45% ikuja mashinani, 5% inakuja kwa kila ward, wapatie akina mama na vijana na CDF ya ward yote.
Tukamekuwa na uchaguzi 2013, ati mnasema tena twende uchaguzi 2014 ya referendum? Kwani sisi ni wazimu?
Viongozi wa CORD walizidi kuwarai wananchi kuhusu uwezekano wa katiba iliyoko sasa kubatilishwa ili Wakenya waingie kwenye mfumo wa rais wao kuchaguliwa na bunge badala ya wananchi.
Hii katiba kuna mahali ambayo hatukuweka nati sawa sawa. Kwa hii mambo ya ugavi ya pesa tuliwacha mwanya pale at minimum 15%, lakini hatukuweka maximum. Sasa wale wachoyo wakiingia pale, unaona ile nini mati inatiririka, wanataka kubaki na pesa yote kule Nairobi.
Ati watu wachache waende waketi kwa room, wapatiwe uji na chai na njugu karanga na nduma, ati alafu wachague rais. Hiyo inawezekana kweli? Waache hiyo mchezo bwana.
Walakini, huku suala la asilimia ugavi wa mapato kwa serikali za kaunti likijiri, wadadisi wa masuala ya uchumi wanakariri kuwa swala kuu zile fedha ambazo ni shilingi bilioni 200 ambazo zimepelekwa katika makaunti tofauti ikilinganishwa na ile bajeti ya kitaifa ya trilioni 1.6.
The ordinary person is aware that the money for health is not necessarily the 210 billion.
Anazidi kudokeza kuwa azimio la kuleta kura ya maoni halina maana yoyote ila ni njia tu ya kuwahadaa Wakenya.
Whether you call yourself national or you call yourself county is a very shameful debate. And we should call it as it is. It is actually corruption discussion.
Huku midahalo zaidi ikizidi kunoga kuhusu iwapo kura ya maoni inafaa au la, Wakenya wanasubiri kuona jinsi masala yanayohusu yatakavyoangaziwa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na kampuni za bima zinaendelea kukadiria hasara na jinsi watakavyotoa malipo katika sehemu ya kiingilio iliyoshika moto katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA. Hata hivyo, kulingana na halmashauri ya viwanja vya ndege KAA, shughuli za usafiri zinaendelea kurejea kama kawaida yake, huku wakinakili ongezeko zaidi la abiria wanaosafiri kutumia uwanja huo. Ali Manzu anaarifu jitihada za halmashauri ya KAA siku 12 baada ya moto mkubwa kuathiri usafiri katika kiwanja kinachotegemewa zaidi kuunganisha usafiri katika kanda hii ya Afrika Mashariki.
Tumerudia shughuli za kawaida. Siku ya mwanzo ambao tulifunga kiwanda tulipata abiria kama 3,900. Siku ya pili yake tukapata 18,000, nyingine 19,000, 14,000, baadaye 19,000.
Ni kauli ya msimamizi mkuu wa uwanja wa JKIA akizungumza nasi, huku licha ya changamoto za kuchelewa kwa usafiri kwa baadhi ya abiria wanaosafiri nje ya nchi. Halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA inajitahidi kuziba pengo la misongamano ya watu, huku maeneo yaliyotengea upokezi na usafiri wa nje ya nchi yakifurika nyakati za usiku na alfajiri. Katika sehemu ya uhamiaji ambako usajili wa wasafiri kutoka na kurejea nchini, wasafiri wanasaidiwa vyema, huku idadi ya wasimamizi ikiongezwa ili kupunguza muda wa kuhudumiwa. Halmashauri hiyo imesema inaazimia kuviondoa vyandarua vya wasafiri ambako wanakusubiri usafiri wa ndege katika wiki 3 zijazo.
Naam, katika taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba maafisa wa polisi katika eneo la Maralal wanamzuilia mwanamume mwenye umri wa miaka 55 anayetuhumiwa kufanya ngono na msichana mwenye umri wa miaka 15. Inadaiwa kwamba mwanamume huyo ambaye ni mwashi alikwenda kupata chakula cha mchana katika mkahawa unaomilikiwa na dada yake msichana huyo, na alimfuata msichana huyo hadi kwenye nyumba yao iliyo karibu na hoteli hiyo, na hapo ndipo alipomtekelezea uovu huo. Kulingana na daktari aliyemhudumia mtoto huyo baada ya kufikishwa katika hospitali ya wilaya ya Maralal, alisema kuwa msichana huyo alipata majeraha mabaya. Wanaotetea haki za kibinadamu katika eneo hilo wanasema kuwa visa vya watu wa jamii ya Wasamburu kuhusika katika kufanya mapenzi na wasichana walio na umri mdogo vimeongezeka mno katika eneo hilo.
Kutoa maziwa. Saa hiyo hiyo akafunga tena, akaingia hii room yenye mimi niko, akafunga.
Naam, basi moja kwa moja tunaelekea hadi eneo la Banisa kule Garissa ambapo kila uchao wanawake zaidi hufariki kutokana na changamoto zinazojiri kutokana na uhaba wa huduma bora za uzazi. Mwanamke mmoja katika eneo hilo amepoteza takriban watoto 16. Anashika mimba lakini wakati wa kujifungua anashindwa na mtoto wake kufariki. Taarifa yake Hamza Yusuf ndio inaangazia masaibu ya kina mama katika eneo hilo la Banisa.
Ni katika sherehe ya harusi, sherehe ambayo baada ya muda hufuatiwa kwa sherehe nyingine ya kuzaliwa kwa watoto na kuwa mwanzo wa kuwa na familia. Lakini kwa wanawake wa eneo hili la Banisa, kaunti ya Mandera, ujauzito huja na changamoto tele ikiwemo kifo, changamoto ambazo huchangia wanawake wengi kufariki wakiwa wajawazito au hata kupoteza watoto wao. Ambia Duale, mwenyeji wa eneo hili kwa zaidi ya miaka 50, kwake ndoto ya kuwa mama imeishia tu kuwa ndoto, kwani amekuwa akishika mimba kwa mara ya 19 sasa, na kila wakati wa kujifungua unapofika mtoto hufariki. Kutokana na ukosefu wa huduma bora za uzazi katika eneo hili, wanawake wajawazito hapa hulazimika kutumia wakunga na mbinu ya kitamaduni kujifungua, mbinu ambazo ni hatari kwa maisha yao na watoto wao.
Afunga kamba, tunashika kamba. Kama huna uwezo kushika kamba, iko wanawake anakushika. Sasa ile nataka damu, hakuna kitu anasimamishwa. Damu anatoka, anatoka, unakufa.
Lakini kwao hawana budi ila kukumbatia mbinu hii, kwani ndiyo iliyoko hapa Banisa. Mama Halima Mohamed vile vile alipoteza watoto 7 na kufanikiwa kujifungua mtoto wiki hii.
The maternal mortality rate in Kenya is high, as high as 488 per 100,000 live births. We are losing 488. So more so in this region, we are losing 1,000 mothers per 100,000 live births.
Hali hii imeathiri pakubwa kina mama wengi ambao hutumia njia ya kitamaduni, na kwa wale wenye kuamua kutumia usafiri wa gari hukabiliwa na dhoruba za barabara, kwani barabara ya Mandera Garissa haipitiki. Zaidi ya kina mama 10 hufariki kila mwaka kufuatia kujifungua nyumbani na kupoteza kiwango kikubwa cha damu. Na hata katika hospitali kuu ya Garissa inakabiliwa na uhaba wa wauguzi.
The biggest challenges we have seen with the increased numbers is staffs. The number of staffs deployed per the departments have become not adequate. So actually they are overwhelmed.
Kwa wamama hawa kupoteza watoto wanapojifungua katika eneo hili la Banisa limekuwa jambo la kawaida na sigeni tena. Haya yote yanasababishwa na ukosefu wa huduma za kimatibabu wanapoendeleza zoezi la kupata watoto. Hamza Yusuf, KTN Leo, Banisa, Mandera.
Naam, shukran sana Hamza Yusuf kwa taarifa hiyo. Kwa wengi wanaofuga wanyama majumbani mwao, wao hupata kibarua kikuu kila wanaposafiri kwenda likizoni au hata safari za kibiashara. Kwa kawaida wanyama hao hufanya uharibifu mkuu kwa kukosa wa kuwalinda. Ndio msukumo uliopelekea familia moja kufungua mabweni ya kuwasimamia wanyama kwa malipo fulani. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Huyu ni mbwa kwa jina Betty. Ni mbwa anayeandaliwa kurejeshwa kwao baada ya likizo ya wiki mbili. Wenzake wanaopewa hifadhi mahali hapa, labda pia wao wanamwenea gere wakitaka pia wao kurudi nyumbani. Kituo hiki kinafahamika kama Yepaville. Ni kituo kilicho katika eneo la Salama kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Ni kituo kinachotoa hifadhi kwa wanyama kama vile ng'ombe, farasi, mbwa na hata paka, kinachomilikiwa na Robin Stanley na mkewe Anita Mills. Hapa wasafiri huwaacha wanyama na hata mifugo yao kwa ada ndogo. Kinachohitajika huwa malipo kiasi yanayotumika kama fidia ya huduma za bweni la kuwachunga wanyama hawa kila pale wamiliki wake wanaposafiri kwa shughuli za biashara au hata wanapokwenda likizo.
We have quite a strict boarding agreement that the client has to sign when they come and book their dog in.
Huduma hizi hutolewa kwa wanyama wa kila aina wakiwemo sungura na hata kasuku.
We work it out as to which dogs will walk together. We don't put two big dominant males going in the same group together.
Kituo hiki kilianzishwa mwaka 2010, hapo awali pakiwa na nyumba mbili tu za mbwa na kuweza kuweka mbwa 8, lakini sasa muna nyumba 20 za mbwa na 4 za paka zilizo na uwezo wa kuweka mbwa 40 na paka wengi zaidi. Anita ni daktari wa wanyama na ana tajriba ya kuwashughulikia wanyama hawa hata wakiwa wagonjwa, lakini yeye huwatoza wamiliki ada za kugharimu matibabu hayo. Endapo una mipango ya kusafiri kwenda likizoni na hauna mahali pa kumwacha mnyama wako wa nyumbani, basi sasa una suluhu. Biashara hii imetajwa kuwa na wateja wengi zaidi wakati wa msimu wa likizo kama ilivyo mwezi huu wa Agosti. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Naam, Rais Uhuru Kenyatta aliendeleza ziara yake ya kuimarisha ushirikiano kati ya nchi za ughaibuni baada ya kutoka nchi ya Urusi. Sasa rais amewasili nchini Uchina.
Thank you very much. Thank you. Nice to see you and thank you. Thank you. Thank you very much. Congratulations.
Naam, na kwenye taarifa za kaunti, mwanamume na mkewe waliouawa kwa kupigwa risasi nyumbani mwao wazikwa katika kijiji cha Koilot, na maafisa wa polisi huko Nakuru waua washukiwa watatu waliokuwa wamewateka nyara watu wawili. Haya na mengine ni katika mseto wa taarifa zetu kutoka maeneo mbalimbali humu nchini.
Washukiwa watatu wa uhalifu wameuawa usiku wa kuamkia leo baada ya kushambuliwa na maafisa wa polisi katika eneo la Kawangware, kaunti ya Nakuru. Kulingana na mkuu wa polisi mjini Nakuru, Bernard Kioko, washukiwa hao ni kati ya washukiwa watano waliokuwa wameliteka nyara gari moja katika mtaa wa Eastmore baada ya kujitambulisha kama maafisa wa polisi.
A man was put in the boot and a lady was sandwiched at the back seat, and they drove away. We have recovered one Seska with 14 rounds of ammunition.
Mwanamume mmoja na mkewe waliouawa wiki iliyopita wamezikwa katika kijiji cha Koilot, kaunti ya Uasin Gishu. Marehemu David Birech alikuwa meneja katika kampuni ya majani chai ya Kapchorwa. Mwenda zake pamoja na mkewe aliyekuwa mjamzito walishambuliwa usiku na majambazi waliojihami na kuwaua pamoja na mlinzi wao, binti yao akitizama. Na hatimaye washiriki wa kanisa la Salvation Army hapa jijini Nairobi wanazozania ardhi katika kesi iliyo mahakamani. Kwa sasa wanatoa lalama zao kuhusu jinsi mahakama inavyoshughulikia swala hili. Wanadai kuwa tangu wawasilishe kesi mahakamani, mahakama haijachukua hatua yoyote kutatua mzozo uliopo.
Tukiuliza mambo ya approval, tumeenda kotini. Kufika kotini mambo wamekuwa kikeusa keusa, tukienda hivi wanakeusa, oh, hawana lawyer, oh, leo hawajasikia kesi hiyo, hawana makaratasi.
Katika michuano ya ligi kuu FC yatoka sare ya bao 1-1 na City Stars. Basi vile vile taarifa hii utapokea mwendo wa saa 3 kamili. Hadi kufika hapo mpenzi, nakamilisha taarifa za KTN leo Jumapili. Asante sana kwa nami kuanzia jana Jumamosi na leo Jumapili. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki, nasema endelea kuwa nasi. Mimi ni Isha Chizuga.